Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do have those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. You can reach me out through my WhatsApp number. It is on my TikTok bio. You just check on my profile. You press the word phone. It will bring you to my WhatsApp direct. So I'm reading this comment from my fan. This is one way I interact with my fans and it makes me feel good. I answer questions and also comment and expand some comments. So this is our sister. Anasema, anajiita Mchezo Kando. Anasema hapo kwa panti we, huyu mama ako na panti mingi na saa zingine nampata akivaa yangu, then nitaipata akirudisha kwa room yangu, nikipata naweka tu zibala. So I think I did a video yesterday na nikasema kuna Waiguru wanachukuanga nguo za watu then wanarudisha, hujui wanafanyia nini. So I think that video iko na comments nyingi sana zenye zinafundisha, ziko na mafunzo. I'm going to go one, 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 one to comment on them one by one. At least we learn something because hii ni kitu yenye ilikuwa imejificha and it's like it's happening to everyone. So sister yetu anasema Waiguru wake anachukuanga panti zake, huwa anavaa tena anarudisha. Akirudisha yeye anazitupa. Unajua watu watasema sasa, utajuaje amevaa? Ulijuaje amevaa? Ulimwonea wapi amevaa? Wacha nikwambie, unajua Waiguru wengi wao, ile percentage kubwa ya wale watu, unajua tunakuanga na group za mshene mshene, wengi wao huwa hawapendi nini za colors, hawapendi nini za white, wanapenda hizi vitu black black. Inaweza most of them zinakuanga si color yenye ya bright colors, hawapendi bright colors. So mtu akivaa huwa unaosha, ni wewe unaosha, by the way, ni watu wengi huwa wanaosha hizo innerwears zao wa mama. So ukienda kwa basket yake, kwa bafu yake, ama ukienda kwa room yake, unapata panti yako imerushwa pale chini, unabeba unaenda kuosha. So sasa ilienda aje kwa room yake? Juu wanatoa na kurusha tu hapo chini kama ni chafu, ama wanairusha kwa bafu yao. So si utajua hii ni panti yangu. Kama yeye umejua unamwoshianga black na yeye zile zako ni mpya umenunua maybe zako unazijua, umepata kwa bafu yake, nani alipeleka huko? Ni mtoto. So huwa wanavaanga, sijui wanatakanga nini by the way. Hizi ni vitu zingine tunahitaji kuombea. Sijui wanavaanga hizo panti za wasichana kwa nini, wafanyikazi wao. Kuna mtu atasema hizo ni stories za jaba. This is what is happening. This is one of the fans amesema Waiguru wake anavaanga. Mwingine aliniambia zake zilikuwa mpya, huyo Waiguru wake zake ni black, anakuanga na hizi dark colors, zake ni white. Na alichukua bag yake akachukua zile panti zake mpya alikuwa amenunua na home nazo, amemwona akizivaa, ndio anaosha. Anakuletea madharau kubwa sana ni ile anavaa na wewe ndio unaziosha na wewe ndio ulizinunua. Inaumiza sana. Hao wanawake sijui wanakuanga na nini saa zingine. Sielewi. Mtu anaweza chukua nguo yako aende alale nayo, avae yake kutoka juu. Kwa wale wenye wanabebanga tena zile nguo mzuri zenye mtu, hata Kenya tunakuanga na nguo nzuri sana. Mtu anashangaa huyu ni maid hafai kukuwa na hizi nguo. Kwa sababu zile nguo zenye tunanunuanga nyumbani zinakuanga sawa sana kushinda zao, lakini kuna zenye wanapenda. Mwingine aliniambia body shapers zake alipata Waiguru wake anatumia, na yeye alichukuanga ile bag yake wakati alifika, so akachukua hizo body shapers, yeye ndiye anavaa. So hata unashindwa ni nini na ni nini mbaya na hao wanawake. So sometimes hata ndio watu wanaambiwa msibebe nguo, msibebe nguo, mtaenda kununuliwa. Saa ingine ukikosa kubeba, ukifika pale unavaa hiyo yako inazeekea kwa mwili na hata ikichanika hakuna mtu ako na haja na wewe. So saa zingine hata unashindwa sasa tufanye nini? Ni nini tunafanya? But ukiona mtu amechukua nguo yako amevaa, akarudisha, ama hata asipovaa, amechukua maybe kuna kitu amefanyia, amechukuaje nguo yako na anarudisha, especially nguo ya ndani. So sometimes vitu zingine ukiona kitu kama hiyo, hiyo ni red flag ingine hapo, chukua tu pazibala. Kama huyu Mchezo Kando, yeye akiona Waiguru wake akivaa akirudisha anatupa. Na hata asipovaa mbona anachukua? Kwa sababu wewe umepewa room yako, umepewa space yako penye umeweka nguo zako, mbona achukue nguo zako aende kuvaa? Na hata maybe hapa hata sio kuvaa. Wengine wanaweza kuspray Wanaweza spray na sumu, ukivaa hata ujipate uko na cervical cancer without knowing, hata hujui ilitoka wapi. Sometimes ukiona kama nguo yako imetoka kwa room yako ama kuna kitu, yani una sense danger, using'ang'ane na hiyo nguo. Hata kama utakuwa umebaki na moja, vaa hiyo yako moja. Juu sasa vitu zingine hata tuelewi ni nini inaendelea, but ni vizuri when these things happen. Najua watu wanaogopa ku come out kusema this happens, mtu anaibika ama mtu anasema, "Oh, watu hawawezi niamini." Anything can happen. Anything can happen, but ukiona mtu anachukua nguo yako akiregesha, usikuwe wa haraka kuivaa. Na tena apart from that, kuna wale watu wenye wanapewangwa, maybe unapewa chain, unaambiwa uvae, anasisitiza kama kuna rosari yako anakuambia toa rosari, vaa hii chain. Also you need to be very careful because sasa hatutaki kujifanya tunaelewa watu. Wewe kama ulienda huko, ulienda kufanya kazi, na pia uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kuomba. Kuna watu wengine walianguka kwa mahali pazuri kweli, hawana hizo shida. Wakisikia hizi vitu zinaongea wanasema na hizi vitu zinafanyikanga kweli, kwani mimi niko kwa malaika? Kuna bosses wengine huwezi kusikia maneno kama hayo kwao, lakini kuna wengine wachache wako tu na maneno yao. Sio kila bosi ni tajiri, si ati wote ni tajiri, ni rich. Kuna wengine unaangukia tu pia wa low class. They keep admiring what you have. Wanaangalia nguo zako wanaona ni nzuri sana. They can't afford. But wanaweza afford kukulipa, lakini wakiona vitu zenye uko nazo wanashangaa. So they just want to own them. So now that they own you, they assume like they own everything you have. Mpaka mate yako. So hizi vitu zinakuanga, but ukiona kama kuna ka red flag, kitu yako imetolewa, nguo yako imetolewa, juu hauna mingi na imerudishwa, ask yourself, because mtu hawezi sahau akuja atoe nguo yako kwa bagi yako ama atoe penye umehang tena umpate akirudisha. Saa zingine wanakujanga usiku, umelala na unasikia tu mtu amechukua, unasikia mlango imefunguliwa, lakini hujui ni nini imechukuliwa. Maybe ukiamka asubuhi unapata ile nguo yako ulikuwa umekunja mahali imerushwa maybe kwa mlango. Sometimes tunafaa kuomba. Kuomba ndio ngao. Thank you Mchezo Kando for sharing this. I know it is going to open eyes to many.